Kwa majina naitwa Dkt. Kitutu, mganga mfawidhi Kituo cha Afya Katoro. Kituo cha Afya Katoro tunapokea wajawazito kwa mwezi takriban wajawazito kuanzia 750 mpaka 800 pia tunaowapata hao wajawazito.
Ndio.
Sasa kuhusiana na swala la masuala ya uzazi wa mpango, kama tunavyojua kwamba uzazi wa mpango ni njia mojawapo ambayo inasaidia mtu kuweza kupanga uzazi wake, kuweza kuweka interval ya watoto wale wenye kuzaliana, ili mama aweze kufanya shughuli zingine, sio mama tu, familia iweze kufanya shughuli zingine licha ya kuwa na watoto wengi ambao wanakuwa hawana mpangilio vizuri. Kwa hiyo ina faida nyingi sana. Ina faida nyingi kwa kiuchumi, kijamii na hata ule nani mwenendo mzima wa nini wa familia. Kwa hiyo mimi kwa kituo chetu hichi bado tunapokea wakina mama wengi wajawazito na tunapokea watoto wengi wanaozaliwa kwenye kituo chetu hapa. Japokuwa kwa sasa hivi kidogo tunashukuru kutokana na kufunguliwa kwa hospitali ya Katoro, hospitali ya mji wa Katoro imesaidia walau kwenye kituo chetu hapa kupunguza, kwa sababu awali walikuwa tunapokea mama kuanzia 900 mpaka 1020 hivi kwa mwezi watoto, lakini sasa hivi leo tumepungua, maana kuna some number ambayo kule hospitali imeweza kuiabsorb, kuichukua. Ushauri wangu kwenye hizi njia za uzazi wa mpango, njia nyingi ni salama na ziko vizuri na wala hazina shida ya aina yoyote. Na maana ziko njia ziko za aina nyingi sana. Kuna njia za vidonge, kuna njia za kutumia sindano, kuna njia za vipandikizi, kuna njia za vitanzi na kuna njia zile za tunasema njia za muda, njia za kudumu za kufunga uzazi kwa wale ambao tayari washafikia ile, wakuta mtu kashafikia hiyo, wale watoto wanaowataka kashawapata, sasa anaona kwamba hamna tena haja ya kufanyaje ya kuzaliana, kwa hiyo anaamua kufunga uzazi. Kwa hiyo njia ziko nyingi na machaguo yako mengi. Kwa hiyo kwa nini tunapata watoto wengi sana, watoto wengi sana, licha ya kwamba uzazi wa mpango hapa kituoni tunatoa na tunajitahidi kweli kutoa uzazi wa mpango, na nadhani nalikuwa juzi tulipokea mrejesho kutoka kwa TCI kwamba kwa Katoro tumeweza kutoa njia za uzazi wa mpango mara baada ya kujifungua, kwa sababu watu wengine walikuwa wanadhani kwamba njia za uzazi wa mpango kuzitumia ni mpaka ukae muda fulani, lakini kuna njia ambazo unaweza ukazipata mara tu baada ya kujifungua na unaendelea vizuri. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa jamii tunayotuzunguka hususan jamii ya Katoro na mitaa yake. Kwa hiyo mimi ni wasii kwamba wafike vituoni wapate hizi elimu za uzazi wa mpango. Wataalamu wapo, elimu zinatolewa na hizi njia zipo na ni salama, na usisikie habari za kuambiwa kwa mitaani. Fika, uliza maswali yako, taka kujua, na tunapendekeza fika na mwenza kwa wale wenye ambao ushaolewa, na kwa wale vijana tunasema zile huduma rafiki kwa vijana, nao vile vile tunawashauri huduma zinapatikana hapa kituoni, wafike, maswali yao watajibiwa, kuyapokea haya tunaofundishwa na hizi njia, kwa sababu najua ukinzani mkubwa upo kwenye masuala ya kitamaduni sana sana, bado watu wana uoga, au tuseme labda wana uoga au bado wana zile imani potofu juu ya hizi njia za mpango. Lakini mimi tunapenda kuhakikishia kwamba hizi njia ni salama na ni nzuri na zina mafanikio mengi mengi mengi. Kwa hiyo wafike kituoni. Tunapokwenda kwenye hizi huduma za mikoba huwa tunafika kwenye sehemu za mitaa ya Katoro, wafike kwa wingi, kama wana maswali waulize, wajibiwe. Na kuhusiana na habari za mpango, hasa hasa nataka kwa wale vijana, hasa hasa kwa vijana, huu ndo wakati wetu wa kufanyaje, Wa kufanya machaguo. Kwa jamii ya kwetu ya huku bado tuna ile tamaduni ya kwamba mtu kuwa na watoto wengi bado ni fahari, lakini lazima tuangalie maisha yanakwenda yakibadilika. Unakuwa na watoto wengi, watoto wengi labda kama unaweza kuwatunza, saa nyingine inakuwa ni changamoto. Tunapata mtoto labda mtu ana watoto wengi, lakini watoto wengi hawana afya njema, kunakuwa na changamoto nyingi za kiafya na sio tu hata kwa watoto, hata kwa yule mama. Mama akizaa sana, riski ya kupata changamoto wakati wa kujifungua ni kubwa. Riski ya kupata kutoka damu nyingi wakati wa kujifungua inaongezeka. Riski ya mama kupoteza maisha wakati wa kujifungua inaongezeka. Umeshaona? Kwa hiyo mimi naweza kusema hizi ni tamaduni zetu kwamba mimi nataka niwe na watoto 12, watoto 10, watoto 8. Ni tamaduni zetu kwamba watoto wengi ni fahari, lakini sasa tutoke huko. Mimi nawasihi hata wanaume wenzangu tutoke huko kwamba twende tukapange familia zetu, tupange idadi ya watoto ambao tunaweza tukawamudu. Umeshaona? Na vile vile kuwa mama kujifungua mara nyingi bila kuwa na uwezo mpango, yani bila kupumzika, inakuwa ni changamoto kwa mama, hasa kwa mimba za mbeleni, kwamba riski ya mama kupoteza maisha inakuwa ni kubwa zaidi. Umeshaona? Kwa sababu kile kizazi nao kimeshaanza kuchoka, kwa kuta kinashindwa kubana vizuri, mama anatoka na damu mpaka anapoteza maisha. Kwa siku tuna wastani wa mama 35 mpaka 40 wanaojifungulia hapa kwa siku.